Na wachezaji ambao wameshasajiliwa wanakaribia kusajiliwa na Simba Sports. Mchezaji wa kwanza huyu ni Bella Musa Conte, yeye ni mzaliwa wa Aprili 15, 2004, akiwa na umri wa miaka 21, raia wa Guinea, akicheza nafasi mbili tofauti uwanjani kama kiungo wa kati pamoja na kama kiungo mkabaji. Anakipiga kwa sasa katika klabu Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Unaambiwa Simba wapo kwenye nafasi nzuri sana ya kukamilisha usajili huyo wa kiungo Sfaxien Musa Bella Conte mwenye umri wa miaka 21 tu, na mchezaji huyu raia wa Guinea mwenye umri wa miaka 21 ambaye ana ufanisi mzuri wa mguu wa kulia, anayesifika zaidi kwa kupora mipira, yani tackling, matumizi sahihi ya nguvu na usahihi wa kupiga pasi elekezi eneo kubwa la uwanja, iwe fupi na zile ndefu, ikiwamo kuswichi uwanja. Tayari kashatengewa mkataba mnono kuanzia pesa ya usajili na signing on fee pamoja na mshahara wa kila mwezi ndani ya kikosi cha Simba Sports. Kwa hiyo Simba Sports hawapa na Musa Balla Conte. Na mchezaji mwingine huyu ni katika nafasi ya goalkeeping, huyu ni Yakubu Suleiman Ali, raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 25, mzaliwa Desemba 7, 1999, ambaye anakipiga katika klabu ya JKT Tanzania. Unaambiwa uhamisho wake kujiunga na Simba Sports umekamilika akitokea JKT Tanzania. Amecheza klabu ya JKU Sports Club pale nchini Zanzibar, lakini pia akajiunga na kikosi cha JKT Tanzania na sasa ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Na unaambiwa Simba wameshakamilisha dili hilo la Yakubu Suleiman kutoka JKT Tanzania na Simba wamempa mkataba wa miaka 2 mchezaji huyo. Hussein Abel ataondoka naye yupo mbioni kupewa thank you ndani ya kikosi cha Simba Sports ili Yakubu Suleiman achukue nafasi yake. Mchezaji mwingine huyu ni Feisal Salum aka Fei Toto, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha wanasimba, ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo mshambuliaji, kiungo wa uzuiaji, lakini pia kiungo wa kati. Unaambiwa safari hii Mohamed Dewji yeye mwenyewe ameingilia kati dili la kumnasa Feisal baada ya kukutana na kambi ya Fei Toto ili kumshawishi nyota huyo kujiunga na Simba Sports kuelekea msimu wa 25 26, na amefanya kikao na kambi ya Fei Toto jijini Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kumpa ofa nono ambayo ni kubwa zaidi ya ile ofa ya kikosi cha Yanga. Ofa ya kwanza ni mkataba wa miaka 3, lakini ofa ya pili signing on fee, yani pesa ya Fei Toto akisaini Simba ni shilingi milioni 800, lakini pia mshahara wa kila mwezi wa shilingi milioni 50, bila kusahau nyumba pamoja na gari. Lakini pia atapata bonus atakapofunga na kuassist. Ikumbukwe ofa ya Yanga ilikuwa ni shilingi milioni 750 kama signing on fee na mshahara wa shilingi milioni 40 kila mwezi. Na Mo Dewji bado yuko mjini, chochote kinaweza kutokea kwa sababu ana ndoto ya kuwa champion, ana ndoto ya kuwa bingwa na ubingwa pale ndani ya kikosi cha Azam FC inaonekana umekauka sana. Na ikumbuke kama Fei atauzwa Simba, basi Yanga atanufaika na shilingi bilioni 1 kutoka kwa Azam kama sehemu ya makubaliano yaliyowekwa. Lakini Fei anaweza kanunua mkataba wake ndani ya kikosi cha Azam akawa mchezaji huru, mwisho wa siku Simba wakamsaini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na mchezaji mwingine ambaye Simba Sports wamekamilisha usajili kuelekea msimu mpya, huyu ni beki Anthony Mringo, naye usajili umekamilika ndani ya kikosi cha Simba na tayari viongozi wa Simba wamemalizana na Anthony Mringo kutoka Namungo Football Club. Beki huyo anasifika kwa namna ya uchezaji wake akicheza nafasi zote mbili, beki wa kushoto na beki wa kulia. Anthony Mringo kutoka Namungo Football Club Deldan ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na mchezaji mwingine huyu ni Basiala Amongo, yeye ni raia wa DRC Congo akiwa ni mzaliwa wa Disemba 29, 1998, akiwa na umri wa miaka 26 tu, akicheza nafasi mbili tofauti uwanjani, yani center midfield, yani kiungo wa kati na attacking midfield, yani kiungo mshambuliaji. Unaambiwa mpaka sasa mabosi wa Simba Sports wameshafanya jitihada zote kwa ajili ya kumpata Basiala Age Amongo, kiungo bora sana, na sasa wanamtaka ndani ya kikosi cha Simba Sports kama ambavyo nilikujuza hapo awali. Unaambiwa Simba imepewa rasmi dau la kumpata kiungo huyo huku ikitakiwa kumnunua kwa dola 15,000 tu za Kimarekani, yani zaidi ya shilingi milioni 390, na kama itamuuza Ahoua kwenda Kaizer Chiefs, huenda akapata pesa za kununua kiungo huyo ambaye atasimama kama mbadala kwa msimu ujao wa Jean Charles Ahoua. Kiungo huyu ana sifa zote kama ambazo Jean Charles Ahoua anazo. Amepiga katika klabu ya Maniema pale Kongo, lakini pia bila kusahau Sanga Balende nayo pale pale DRC Congo.